Forth in Jesus' name.
Amen.
Things will work better for you.
Yes, Lord. Yes.
In the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Oh, yes.
Wiki hii hautang'ang'ana.
In the name of Jesus.
Wiki hii utatembea chini ya uvuli wa Bwana.
Amen.
Wiki hii everything gonna cooperate with you.
Yes.
In the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
By the Spirit that lives in us.
Oh, yes.
By the Spirit that dwells in us.
Yes.
Everything is made alive.
Amen.
Everything is made alive.
Amen.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus. I receive it now.
Hallelujah. Hallelujah.
In the name of Jesus.
Geukia jirani yako mwambie jirani, every day is my day of celebration.
Jirani. Every day is my day of
Every Sunday I will gather to celebrate my miracle.
miracle.
I appreciate the Lord in Jesus' name. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Lord, I bless you.
Yes, oh yes.
I bless your name.
Hallelujah.
You are great, Jesus.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Oh yes.
Amen. Bwana asifiwe. Hebu wafanyeni hivi. Waambieni welcome, welcome to the sanctuary.
Welcome to the sanctuary.
Your life shall never remain the same again.
Your life shall never remain the same again.
Hallelujah.
Amen.
Celebrate the Lord. Hallelujah.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Amen and amen. Did you come with your Bibles? Did you carry your notebooks? Did you carry your pen? Are you ready for the word? Are you ready for the word?
Oh, yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Lift up your Bible. Lift up your Bible. Say, from today, I declare my life shall never, ever be the same again.
From today, I declare my life shall never, ever be the same again.
Today, I'm ready to be taught the word of God.
Today, I'm great to be taught the word of God.
My mind is alert.
My mind is alert.
My heart is receptive.
My heart is receptive.
I am ready for change.
I am ready for change.
In Jesus' name,
In Jesus' name, amen.
amen and amen. Appreciate the Lord in Jesus' name. Kwa makofi mazuri.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Hallelujah. Can you show me your good notebook in Jesus' name? Ile serious. Asante. Ukiona mtu anainua kwanza. Huyo mtu.
Talk about a very common topic, humility. Ambia mwenzako humility. Na nataka tuongeleshane kwa muda mfupi, tuone humility ni nini. Humility ni nini? Bwana asifiwe sana. Amen. Amen. Kulingana na dictionary, humility inamaanisha a feeling or an attitude that you are not special. You have no special importance that makes you better than others. Are you getting that? Humility ni ile hisia ya kusikia ya kwamba you are not special, you have nothing special, you have nothing more special than others. Hiyo hisia ya kusikia ya kwamba you are just like the other person. The other person is as important as you are. Bwana Yesu asifiwe. And that is that feeling or an attitude that you feel you have no special importance that makes you feel better than others. Amen. Biblically, Biblia inasema it is the fear of God. Humility, it is the fear of God. We can see that. Amen. Bwana asifiwe sana. We can see that in the book of Proverbs 22, if we can just open very fast. Proverbs 22:4. We will read very fast. Proverbs 22:4. Humility is the fear of the Lord, and its wages are riches and honor and life. It is just as simple as that. The fear of God. What is the fear of God? Fear of God does not mean you are scared of God, that you hear about God and you want to run away. Bwana asifiwe sana. That you hear about God and you want to run away from wherever you hear him being mentioned. No, the fear of God inamaanisha, ya kwamba you acknowledge God is the only one that deserves all the glory. He is the only one that deserves all the glory and honor and not you. Bwana asifiwe. Leo tumesema ya kwamba huwa hashiriki utukufu na mtu na mwanadamu. Ile hisia ya kusikia ya kwamba Mungu aliyeniokoa, Mungu aliyenikomboa ndiye anayestahili sifa hizi zote. Bwana asifiwe. You can look up, msiangalie chini sana so that we can communicate. Ya kwamba ile hisia na acknowledgement ya kwamba it is God, only God that deserves all the glory and honor. Amen? And not you. Tusipende sana kuwa praised. Tusipende sana kuinuliwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini tupende sana Mungu aliye ndani yetu ainuliwe na apokee sifa na utukufu. Bwana asifiwe sana. Ni ku acknowledge ya kwamba ni Mungu amekufanya kuwa na kile ulichoko nacho. Ni kufahamu hivyo ya kwamba kama sio Mungu haungekuwa na hicho kitu ambacho uko nacho, haungekuwa vile ulivyo na haungekuwa pahali ulipo. Ni kuelewa hivyo, sio kwa bidii yako wewe, sio kwa ueledi wako wewe, sio kwa vile unajua sana wewe, lakini ni kwa sababu aliye ndani yako amekufanya jinsi ulivyo na umefahamu hivyo. Hiyo inakufanya kuhumble sana na kuwa na the humility na kusema na asifiwe Mungu. Nimesikia watu wengi wakisifiwa huwa hawakumbuki ni Mungu. Bwana asifiwe. Na nikasikia hata kuna mtu aliambia, kuna mtu huwa anaambiwa, na umekuwa sawa siku hizi. Umekuwa sawa siku hizi. Umekuwa smart. Unakosa kuelewa ni Mungu amekufanya jinsi ulivyo, unajitukuza wewe. Unasema ni vile ninajua kuvaa vyema, ni vile siku hizi ninafanya vyema, ni vile siku hizi nimeona design mingi, ni vile siku hizi ninasoma vitabu vikubwa. Unakosa kuelewa sio wewe umejifanya kuwa jinsi ulivyo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Now I want us to talk. If ukifika mahali useme, huyu mkutane hivi, mkutane hivi, useme asiponisalimia na yeye ni junior, sitamsalamia. Ukifikia hapo kuna nini? Kuna the opposite of humility ni nini? Opposite of humility ni nini wapendwa? So ukifikiaga mahali uone junior wako haufai wewe kumsalimia, ni yeye anafaa akusalimie mwanzo. Kuna nini inainuka? Bwana Yesu asifiwe. May God help us to be humble, maana he opposes the proud. Bwana asifiwe. Kanaingiaga pole pole, kanaipenyaga pole pole bila wewe kujua. That's why unaona mtu alikuwa hana kitu, alikuwa mnyenyekevu sana. Pride comes before a fall. So hiyo ni kitu kinafaa kutuweka uoga sana. Pride isiingie, maana ikiingia, what comes after? It is a fall. Na hiyo fall, it is very loud. Bwana asifiwe. So ninasikiaga kuambia Mungu, God help me. Hata wakati nitaambiwa nimefanya, hata wakati nitakuwa mahali, Mungu nisaidie nibaki pale ili wewe uinuliwe. Bwana asifiwe. Na ndiposa mwimbaji akasema, mimi nipungue, wewe uongezeke. Wakati mwingine tunafanya Mungu apungue na sisi tunaongezeka. Unaona huyo mtu vile anakaa? Unamuona? Yaani yeye ameongezeka sana, kwa hivyo Mungu ni kidogo sana. Na wakati unajiwazia wewe sana, unafikiria ya Mungu very less. When you think more about yourself, you think less about God. Bwana asifiwe. May God help me and help you. Don't think of yourself of more or more worthy or more than you ought to be. Like that Pharisees in the book of Luke 18 and 14. Tunaijua, ambaye alienda kanisani akaanza kusema Mungu nanijua mimi. Si tunajua hiyo story. Mimi Mungu nanijua mimi. Huwa ninafunga mara ngapi? Amesema mara ngapi? Sijui mara tatu.
Huwa mimi sio kama hawa wa tax collectors. Kulikuwa na tax collector alikuwa hapo anaomba pia. Bwana asifiwe sana. Luke 18:14. Bwana asifiwe sana. Anajiinua than he ought to do, to be. Ni vyema sana ukienda nyumba ya Mungu umehumble, unamwambia Mungu, mimi nimekufanyia dhambi. Hapo chini nasema, for all those who exalt themselves will be humbled, and those who humble themselves will be exalted. Amen. Hallelujah. Na ikianza inasema, I tell you that this man, rather than the other, went home being done what? Justified. Hallelujah. Si kila mmoja wetu angependa Mungu amuinue. Bwana asifiwe sana. Because he lifts the humble. He exalts the humble. In the book of James, chapter 4 and verses 10, inasema that we humble ourselves and God will lift us. We know that. Bwana asifiwe sana. Hiyo tunaijua sana. That we humble ourselves and God will lift us up. That one we know. Humble yourself before the Lord and he will that do what? Lift you up. Ni nani angependa kuinuliwa? Sisi wote, si ndio? It is God that lifts people up. It is God that lifts people up. Na ni yeye ndiye anavurutaga pia watu nini? Si huyo huyo tu Mungu. Bwana asifiwe sana. So for us, if we want to be lifted up by God, in our everything, in our endeavors, in our businesses for those who do business, in our families, in our ministries, for them, Bwana asifiwe sana, for them that are in the ministry. It doesn't mean because I'm the leader of the praise and worship team, hallelujah, it doesn't mean that I know to sing better than all of them. I'm just a leader. Humility attracts favor. Bwana asifiwe. It attracts favor, the favor of God. You can see that in Proverbs 3:34. Proverbs 3:34, you can read James 4:5. Ya kwamba wakati umehumble, watu wataanza kukua attracted to you. People will start being attracted to you. Wacha nikwambie, if you're not humble, ushaisikia ule mdosi mwenye akiingia wanaanza kusema aje? Kumekujwa. Wakikuona ukiingia na gari. Bwana asifiwe. Hujai kuona ule madam wa nyumba akiingia, msichana na eh? Bwana asifiwe. Yule sonko akiingia watu wote wana shake because kuna kitu anakosa. Bwana asifiwe. But if you are humble, people will want to be with you. People will be attracted to you. Wakati umeingia watu wanasema, hey, amekuja, asante. Bwana asifiwe. Na wewe kama you are humble, wakati umeingia, jua kuna kitu ilikuwa inaendelea. Kama umeingia kwa mkutano, usiingie na uanze nini? You are the all-knowing. Bwana asifiwe. Wait until you're given the chance and the opportunity to talk. Bwana asifiwe. Humility ni kujua ya kwamba wewe hauna all the answers. There are other people who have the answers. There are other people who have something to say. Bwana asifiwe. You are not all-knowing. You give other people opportunity also to say something. Have you ever been with that person, your friend, or the one you work with? You never talk. Cherop uko naye. You never talk when they are there. Your neighbor, that neighbor. You never talk in that plot. Eh? You remember that neighbor? You never say anything because they know everything. Maana wanajua. Hallelujah. You never contribute. Because ukienda kusema, mimi najua. Ukienda kusema, hata ilikuwa, hata hapana, we, hebu nyamazeni niwaambie. Bwana asifiwe. In the house of the Lord, let us just be humble. We have potentials. Amen. Alafu sikiza hapa. Humility sio low self-esteem. Sio low self-esteem. Humility sio yani unajisikia ni kama haufai. Humility si kuona ni kama hauna opinion. Bwana asifiwe. Ya kwamba ni yani unanyamaza kwa sababu hauna anything to say. Humility is not that. Bwana asifiwe sana. Humility Sio kukosa confidence. Unajua there are people who keep quiet because they don't have what? Bwana asifiwe. Kuna watu hunyamaza kwa sababu hawana confidence kusema kitu. So people with humility doesn't mean that they don't have confidence to stand before people and say something. Humility inaonyesha ya kwamba unajielewa na unajua kenye unajielewa vizuri, lakini unaonyesha wengine they also matter. Bwana asifiwe sana. They also matter in this situation, in whatever situation that is. Pride, kuna ile pride positive. Kama ile tunasema, I'm proud of my daughter. I'm proud of my husband. I'm proud of my church. That is positive pride. So being proud of something is not bad. Lakini when it goes to extreme, ikipita mipaka inakuwa arrogance. Bwana asifiwe. Ile yenye hata ukumbuki Mungu, hey, biashara yangu ni bidii, ni bidii. Nachukua mizigo ya 3 million, 3M. Bwana asifiwe. Yaani imeanza kukosa nini? Humility. Bwana asifiwe. Kwa hivyo being proud of what you do is not bad. But going to the extreme, it now inaleta absence of humility. Kunakosa kuwa na unyenyekevu. Nikisifu, yani ikipita mipaka inakuwa nini? Pride, ile arrogance. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo let us be proud of what we have, but remember, do not take it to the extreme. My husband, hey, Bwana asifiwe. Yani alifanya, alifanya, anafanya, anafanya my husband, ni mume wangu ni. Bwana asifiwe. Ulitaja Mungu mahali? Kuanzia asubuhi, mume wangu. Kuanzia jioni, tukiamka asubuhi. Sasa Mungu ako wapi hapo? So hiyo inakuwa lack of humility. Umeweka Mungu kando sana, na hapo Mungu sasa anakuwa jealous. Bwana asifiwe. Maana our God is jealous. Anataka all the glory. Tumfanyie nini? Zimurudie yeye. Ndio anaweza kutuinua. Bwana asifiwe. So that he can lift us. I'm just about to finish. Humility is intentionally making yourself low. Not for people to see, but for God to lift you. Amen? Not for people to see, but for God to lift you. Amen. But for you to feel that you are good, even when you appear to people, you'll be good. Amen? So humility haiko ni intentionally. Unafanya intentionally low. Yani ukue chini intentionally. Bwana asifiwe. Your intention, it should be to bring glory to God. Not for people to say that you are humble, but for God to lift you up. Are we together? Cha mtumwa. Yesu na ni Mungu. Yesu ni Mungu. Bwana asifiwe sana. He is God, but he came down in the image, ama in the likeness of a human being. Akajifanya a servant. He served us. Unakumbuka wakati Yesu alikuwa anaosha watu miguu? Unakumbuka hiyo time? Wakati aliwaambia sasa anataka kuwaosha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile kuoshwa ilikuwa inamfanya Yesu kuwa mdogo sana. Ilikuwa inatufunza somo gani? Ya kwamba he is God, but anaweza kuosha watu miguu. Can you wait? Bwana asifiwe. Tukikwambia leo sisi wote tuoshe mguu. Leo tukae chini, ulete besheni, utuoshe mguu. We mwenyewe, acha ule mwenye alikataa kuoshwa. We mwenyewe Bwana asifiwe. Utajiuliza, hey, ai, nianzie wapi sasa? Labda nioshe tu pastor. Au wengine mtajiosha, si mtajiosha? Mimi nitaleta maji. Bwana asifiwe. But Jesus did this for us to see the humility in him. That doesn't matter how great you are. It doesn't matter the title. Bwana asifiwe. Hiyo ndio mfano Yesu alikuja kutuonyesha. To serve one another. To serve one another. Na Na huwezi serve any other person if you're not humble. In fact, utajiuliza sana. So humility will make us to serve one another in the house of the Lord. In the house of the Lord. That's why utaona somebody came, washed these tiles. Is this the floor? Lakini tiled. That's why somebody came and washed. Another one came and wiped. Another one came and arranged the seat. Another one came and did the... Najua ni nani? Lakini siku ya kuinuliwa ikifika, utamuona. Akinyamaza, siku ya kuinuliwa ikifika, Mungu atamuinua juu. Bwana asifiwe. So kuna vitu zingine hata tusiposema zitaonekana wakati Mungu anakuinua in due time. That's what the Bible says in that Peter. Ya kwamba God will lift you in due. So serve others without murmuring, as Jesus served his disciples. Hallelujah. Amen. A humble person listens to others. A humble person is teachable. Hiyo ni kumaanisha is teachable. Has a teachable spirit. Bwana asifiwe. Has a teachable spirit. A humble person will sit down and listen. Na hakuambii hiyo ninajua. Ushaikaa mahali ukaona mtu kiburi. Sasa hizo vitu na tumeambiwa siku mingi. Bwana asifiwe. Hizo vitu wameishi kurudia. This person is proud na hana ile teachable spirit. A humble person will always listen to others, will give ears to others. A humble person will recognize and know that they do not have all the answers. A humble person will put others at the forefront of their mind. Yani utakuwa unafikiria mwenzako. Utakuwa unafikiria mwenzako. Bwana asifiwe sana. Hallelujah church. Ukiona something is succeeding, you'll think of your friend na umuinvolve. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. A humble person will appreciate others. A humble person is not self-centered. Me, myself, and me, myself, and I. Mtu mwenye ni mnyenyekevu hana me, myself and I. Hayuko selfish. Atapenda sharing, atapenda even others to be involved. Humble person, who are they? They think well about themselves, but are also aware of their mistakes and imperfections. If you are humble and you are told, hapo hukufanya vizuri, what do you do? What do you do? Unarekebisha. You admit, that's the thing. Bwana asifiwe sana. Sema ni kweli, na kweli nimeona makosa yangu. They know they are aware of their mistake and imperfection. We are not perfect. Kwa sababu Mungu ndiye akiwa juu anaona, na in due time atakulift. Amen? They are just content. Ukitaka kujijua, unajua humility ni wewe mwenyewe ujichunguze uone whether you are not content. Nikiendelea kusema hivi unajichunguza, unajua basi inaonyesha nilikuwa na kiburi. Wakati niliambiwa, wakati nilikosa kuambiwa, nikaona sijakuwa appreciated. Wakati unaanza kusikia better than others, kiburi kinaingia. Wakati unasikia umekosa maombi, kiburi kinaingia. Unakosa kuwa muombezi na wewe ni Mkristo ambaye umeokoka. Kuna kiburi kinakwambia, kuna kiburi inaingia, unaona ni kama without God you can do it. Of which God anatuambia tumuombe. Bwana asifiwe sana. We must come before him in prayers so that he can go together with us. We need him. We need him every minute. We need him every hour. Bwana asifiwe. So we must keep on praying to show God that we need you. Amen. Wakati unaanza kusikia very special, ambia mwenzako very special. Too special or too good to do some activities or to do some duties. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. May God help all of us. May God help you to clothe yourself with humility. Amen. So that you can have the wages. The wages of humility is glory, honor, life, hallelujah, and riches. Honor, life, and riches. Those are the wages.
Bwana asifiwe sana. May God help you to have them if you humble. May God lift you if you humble. In due time, he's going to lift you. Amen. In the presence of everyone. Na jina la Mungu litasifiwa na litainuliwa. Hallelujah. Amen. God bless you. God do you well. And may God help us to be humble as we are ready to serve each other, as we are ready to serve God. God is not like a man. He's faithful. If he say that he will pay you with honor and life and riches, he follows his word to fulfill it. God bless you. Can you stand up as we end with a word of prayer? Father, in the name of Jesus, Lord, I thank you. I worship you alone. I exalt you alone. Thank you, Father, for you have helped me to say only that which you wanted me to say. My Father, you said in your word that them that has got ears, let them hear what the Spirit tells the church. Thank you because your Spirit has spoken to the church. I pray that my Father open up our innermost ears that we may hear your voice, recognize it, and walk according to it. For there is none like you. Bless this ones, Lord, that has received your word. Lord, let us walk the word of God. Let us talk thy word and do the word. Let us be hearers and doers of your word, for there is none like you. Help us to clothe ourselves with humility, and that, Lord, you will lift us up to the glory and honor of your name. In Jesus' mighty name, we pray and we believe it. Amen. Hallelujah.
Yawezekana uko hapo and you are not born again. I want to give you this opportunity to receive Jesus Christ to be your personal savior. Repeat after me, say, Lord Jesus, I come to you. I am a sinner, fallen short of your glory. Today, I receive you to be my savior. Cleanse me, wash me, help me to be fruitful in Jesus' name. Amen and amen. Kama umerudia hilo ombi, you are born again. Christ starts right away to intervene, to do mighty things in your life. Believe him, walk in righteousness, and you will be fruitful in Jesus' mighty name. Kama unatoka maeneo ya mbali, tunazidi kukukaribisha katika Pendo TV siku ya Alhamisi, saa 1:30 mpaka saa 2. Keep on following us and your life shall never be the same again. Kama unatoka maeneo ya Kakamega, haswa mjini, tuko situated area ya Lutonyi, off Kakamega Mumias Road, na Mungu atakubariki. Karibu sana Sanctuary of the King of Kings. Amen and amen.